Moshi hiyo.
Nachanganya madawa, nimesema future baba mkwe. Mtu wa moshi vipi tena?
Umesema future bamkwe.
Future baba mkwe. Ah, Mungu si yuko wapi baba mkwe wangu, si yuko wapi saizi? Baba mkwe, jezi ni ya kwako hii.
Ali, leo kumekuwa na picha nyingi sana kwa Azizki.
Naitunza.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake leo tulikuja kufata kiatu chetu hapa. Na nichukue fursa hii kuwatangazia mashabiki wanachama Young Africans, tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Ehe, paredi ya kiatu. Si mnasema Yanga tunapenda sifa. Sasa sifa hapa ndio, yani sisi ni taasisi au ni mamlaka ya sifa duniani. Yanga ni mamlaka ya sifa duniani. Tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Tunakwenda kuwasiliana na TFF, watafanya wapi tuzo? Kama watafanya tuzo Zanzibar, watafanya tuzo Dar es Salaam, wajue hapo tu itakofanyika, wananchi tutatoka na paredi letu mpaka Jangwani. Yaani mwaka huu kama walidhani shughuli ndo zimeisha, ndo zimeanza. Kwa kuna paredi ya kiatu inakuja.
Nafikiri Ali, tujikite kesho kutwa tu hapa, mna mchezo mwingine unaofuata ambao naamini najua
Priska jamani, tusisherehekee. Yaani leo tumetoa top scorer. Top scorer goli 21. Yanga peke yake msimu umefunga magoli 108.
Kwenye mashindano yote.
Mashindano yote kuanzia ngao, FA, ligi ya mabingwa na ligi kuu. Bado mchezo mmoja hapa. 108. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufunga goli 100 na ngapi? Na 10 tukipata mbili kwenye finali. Season hatujasherehekea bado, nipeleka Zanzibar Priska kwenye finali. Yote ya kuzungumzwa haya.
kufahamu namna ambavyo mnamaliza mchezo wa leo na maandalizi ya kuelekea Zanzibar yanaanza.
Okay, kwanza kesho asubuhi na mapema kesho tunakwenda kupeleka kombe letu juu kabisa kilele cha mlima Kilimanjaro. Nimewapa hii exclusive ndugu zangu. Wakati ligi inataka kuanza, kuna vitu vya hovyo sana vilipelekwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kesho tunakwenda kupeleka kitu cha maana zaidi kwenye mpira juu kabisa. Yanga huwa hatusahau. Kama kuna timu duniani inanongwa, sisi Yanga ndio namba moja. Yaani sisi ndio wafalme wa nongwa. Ukifanya jambo hujua hatusahau. Kwa hiyo kesho mwenyekiti wa wasemaji na safari ya kupeleka kombe letu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niwakaribishe pia wanayanga wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Kesho saa 6 ndege itakuwa imetua pale Kia. Waje walipokee kombe lao, waje wampokee mwenyekiti. Tunakwenda geti la Marangu, tunakwenda kupeleka kombe juu. Yaani tunataka tuonyeshe mlima wa Kilimanjaro pale kwenye kilele, tuwaonyeshe dunia kwamba msimu ulivyoanza ilikuwa kelele hizi, uchafu huu ukawekwa hapa, alafu ulivyoishwa champion amekuja kuweka mali yake hapa.
Kwani kisasi hicho mnaenda kumaliza. Wao walianza.
Nimekwambia sisi Yanga ni mamlaka ya sifa na ndo marais wanongwa kwenye klabu.
Sawa, Ali, ni kama leo mna furaha zaidi, kuna kitu kimewafurahisha sana.
Leo nimefurahi mno sana, nimefurahi mno. Nimefurahi kwanza Azizi amekuwa top scorer kwa gap kubwa.
La goli.
Maana waandishi mlishaanza anzisha kuna vita, kuna vita, gap kubwa.
Goli mbili.
Goli mbili 19
Si anasai 19, 21.
Kwa 21.
21.
Mbili tu hizo.
Nyingi, wingi unaanzia mbili, si ndio Priska? Nyingi hizo.
Sawa, furaha tuendelee.
Tuna top scorer, tuna MVP tumempata leo. Na Azizi anachukua pia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5. Jumla anakuwa tuzo 4 za mwezi msimu huu. Yaani kwenye ligi ya miezi 8, 4 kachukua Azizi. MVP super kabisa. Sasa Azizi furaha yake imekamilika zaidi baada ya mai wetu leo rasmi kuelekea shirikisho. Yaani saa hizi ni washauri mai wetu waanze kutafuta hoteli Djibouti, hoteli Ethiopia, Eritrea, wapi? Wapi kwingine kule? Shelisheli, ndio timu za shirikisho zipo hivyo. Eritrea, Shelisheli huku, Somalia, hamna timu ya Sudani Kusini huko, waangalie huko timu gani au hoteli gani nzuri kwao.
Hiyo chawa.
Sababu kama unaenda shirikisho unapangiwa Shelisheli, mbu ni wengi. Unaweza kwenda hoteli ukapata mbu wa kutosha. Waende sisi tulipitia mazito mpaka tunafika finali.
Ndio mlichokipitia mwaka jana.
Tulivumilia tu. Shika ndio usichoke. Jezi ya top scorer hii. Unapata baraka. Tulivumilia lakini tulipitia mazito. Ndio tunasema leo shirikisho kuna hoteli zina mbu wanakwenda kukutana nazo. Shelisheli huko Djibouti, Somalia, Eritrea ndio mchongo wao. Sisi na Azam wa kimataifa wenzetu. Misri, Morocco kidogo, unaingia Kongo. Kongo hapo huwezi kwenda tu kama unacheza shirikisho ndugu yangu. Kongo.
Mbona mlienda semaji?
Lakini mlienda nyinyi.
Bahati mbaya tipili kwa majifia jifia. Sasa hivi tunazungumza football ya juu. Na mimi nichukue fursa hii kuwaomba radhi watu. Shirikisho kweli ni kombe dogo. Ni kombe dogo, ni kombe la loser.
Ulilisifia, ulikuwa
Yaani tutumie maneno yale yale, waandishi msibadilishe maneno, maneno yale yale. Shirikisho kweli ni kombe la loser. Na maluza wamekwenda huko. Yaani watu wasiojua, wasiojielewa elewa wamekwenda huko.
semaji, ulilisifia bana mpaka fainali.
Nimeomba radhi. Nimeomba radhi.
Kwa hiyo kuna lini wao wanafika fainali?
Na wataarifu mai wetu wawe makini na hoteli za shirikisho na mbu. Wanaweza wakaenda wazima wakarudi na malaria. Wajitahidi sana mapema wafanye book, watafute hoteli za Eritrea. Maana wewe tuna timu gani zinaenda kule? Sisi tukutana kule na Marumo nani?
Coastal wataenda kule.
Coast sio level yao. Mai wetu kule mgeni, yani wanakwenda mgeni. Yaani Mawewe ni kama mtu ambaye alikuwa amefunga ndoa kwa tajiri, alafu alivyoachika ghafla amerudi nyumbani. Kwa hiyo mambo hayaelewelewi, chapati na maharage asubuhi haelewelewi. Kwa hiyo tunamtahadharisha huko unapokwenda kuna hoteli zina mbu kweli kweli. Ai Mungu fundi.
Mnaondoka lini Zanzibar?
Kombe la Luza shirikisho limekiri, limedeclare public.
Kwa semaji unakiri kwamba msimu huu umekosa kila kitu.
Wamepata.
Walikuwa wanataka FA,
Wamepata. Wamepata. Sina wamepata. Wana.
Ali, mnaondoka lini Zanzibar?
Tunaondoka Alhamis ambayo itakuwa ni tarehe 30. Tarehe 30 tunaondoka hapa tunaelekea Zanzibar, na kinachonifurahisha mimi hii mechi ya fainali wachezaji wenyewe wanaitaka kweli kweli. Mlimsikia juzi pale captain wetu Dickson Job akisema kwamba kuna deni ambalo waliliacha kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunakwenda kwa mchezo wa fainali tukijua tunacheza na Champions League mwenzetu. Yaani fainali hii ina hadhi, CRDB Federation Cup inakuwa na hadhi. Timu mbili za kimataifa, Caf Champions League. Kile kichaka cha wasaba, wasaba.
Sema.
Sababu shirikisho ili uongeze point ujikaze kama Yanga fainali ndio unaongeza point. Kwa hiyo sisi Yanga mwakani tap makundi tunafika kile kichaka cha sijui saba kwenye top 10, fyap tunakifeka. Tunakaa sisi pale. Naambia dunia Yanga tulikuwa tunamsubiri engineer atulete hapa. Tushafika. Wako huko chini. Jamani, shirikisho ni kombe la nani? Msije mkasahau neno waandishi, lizingatie.
Leo upunguze mahari.
Hii imenipa sababu ya kutaka kuoa mwaka huu. Mtu akienda kunitajia mahali, kitaja milioni 2 na shusha mpaka 600,000 na jezi ya Aziz Ki.
Kwa nini semaji?
Top scorer huyu, MVP huyu. Kama siala ni.
Harmonize alisema atashinda tatu na hatimaye
Harmonize, nimpigie hapa, kanipigia pale. Mwambie, ngoja nimpigie hapa jeshi.
Alisema, alimwambia yani kwamba afunge goli tatu.
Jeshi, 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 jeshi. Harmonize huyu hapa. Yaani nimpigie jeshi Harmonize.
Lakini kwa nini leo picha zimekuwa nyingi sana Aziz Ki?
Kwanza mna haijakaa vizuri.
Maswali yamekuwa mengi sana.
Haijakaa vizuri.
Ukutaka kuifunga.
Itakuwa takiwa.
au ivae.
Hebu kama shika kwanza. Ona kazi gani? Jeshi.
Baba,
Baba bibi baba.
nipe ripoti.
Baba, niko na waandishi hapa wameniuliza swali kwamba Harmonize aliona nini? Hem, tuambie uliona nini baba kwenye ile hat-trick? Ah.
Unajua kuna maono na kuna watu Mwenyezi Mungu amewabariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo kiukweli ni sio mnafiki, ni kati ya watu ambao Mwenyezi Mungu amenibariki na namshukuru sana Mungu. Na nilimwambia Azizi kwamba bwana, game ijayo unapiga tatu.
Inshallah.
Akaona kama natania. Ndio hizi hapa. Mwenyezi Mungu alinionyesha, sio ujanja wangu, sio utaalamu, ni baraka tu za Mungu.
Ni baraka tu Mwenyezi Mungu hiyo.
Ni kalma, inaitwa kalma.
Kalma hiyo. Bwana Azizi amefurahi sana sana sana. Tumemuonyesha hapa ile video amefurahi. Baadaye atakupigia. Ila waandishi ndio walinichomekea swali hapa nikasema nimpigie jeshi mwenyewe azungumze mumsikie hapa.
Wala sio mimi, ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu huyo.
Amenipa tu maono. Ni Mungu.
Sisi Yanga tuna bahati.
Kabisa.
Pumzika kaka.
Ni baraka. Asante sana.
Pumzika. Yaani raha uliokuwa nayo leo ukimkamata nani huyu nani huyu? Ehe. Leo hakikisha jeshi ni humu tu baba. Humu tu, humu tu bosh.
Humu.
Ukilala umekosea Yanga.
Siwezi.
Umemsikia Harmonize?
Amesema ni maono.
Amesema ni maono Mwenyezi Mungu amemjalia. Mbona hii kitu ya mahari haikai? Hebu shika wewe. Shika hapa.
Afu uzi mweusi haukuvaliwa muda mrefu kwenye game.
Ehe, na wewe shika hapa. Shika hapa. Good. Tuendelee sasa.
Uzi mweusi haukuvaliwa.
Hii nimekwambia hii imenishawishi mwaka huu naweza nikaoa. Ehe, kitajua mahari bamkwe unanisikia, my future bamkwe kokote ulipo. Ukitaja mahari milioni 2 uje naleta 500,000 na jezi ya Azizi. Ukitaja milioni 4 500,000 na jezi. Yaani yangu mimi ni 5.
Kwa yule mtoto wa Moshi yule.
Nachanganya madawa, nimesema future bamkwe. Toa moshi vipi tena?
Umesema future bamkwe.
Future bamkwe. Ah, Mungu si yuko wapi bamkwe wangu, si yuko wapi saizi? Bana bamkwe, jezi hii ni ya kwako hii.
Ali, leo kumekuwa na picha nyingi sana kwa Aziz Ki.
Naitunza.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake leo tulikuja kufata kiatu chetu hapa. Na nichukue fursa hii kuwatangazia mashabiki wanachama Young Africans, tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu.
Paredi?
Ehe, paredi ya kiatu. Si mnasema Yanga tunapenda sifa. Sasa sifa hapa ndio, yani sisi ni taasisi au ni mamlaka ya sifa duniani. Yanga ni mamlaka ya sifa duniani. Tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu.
Tunakwenda kuwasiliana na Tff, watafanya wapi tuzo? Kama watafanya tuzo Zanzibar, watafanya tuzo Dar es Salaam, wajue hapo tu itakofanyika, wananchi tutatoka na padri letu mpaka Jangwani. Yaani mwaka huu kama walidhani shughuli ndo zimeisha, ndo zimeanza. Kwa kuna parade ya kiatu inakuja.
Nafikiri hali tujikite kesho kutwa tu hapa, mna mchezo mwingine unaofuata ambao naamini najua
Priska jamani, tusisherehekee. Yaani leo tumetoa top scorer. Top scorer goli 21. Yanga peke yake msimu umefunga magoli 108.
Kwenye mashindano yote.
Mashindano yote kuanzia ngao, FA, ligi ya mabingwa na ligi kuu. Bado mchezo mmoja hapa. 108. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufunga goli 100 na ngapi? Na 10 tukipata mbili kwenye finali. Season hatujasherehekea bado, nipeleka Zanzibar Priska kwenye finali. Yote ya kuzungumzwa haya.
kufahamu namna ambavyo mnamaliza mchezo wa leo na maandalizi ya kuelekea Zanzibar yanaanza.
Okay, kwanza kesho asubuhi na mapema kesho tunakwenda kupeleka kombe letu juu kabisa kilele cha mlima Kilimanjaro. Nimewapa hii exclusive ndugu zangu. Wakati ligi inataka kuanza, kuna vitu vya hovyo sana vilipelekwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kesho tunakwenda kupeleka kitu cha maana zaidi kwenye mpira juu kabisa. Yanga huwa hatusahau. Kama kuna timu duniani inanongwa, sisi Yanga ndio namba moja. Yaani sisi ndio wafalme wa nongwa. Ukifanya jambo hujua hatusahau. Kwa hiyo kesho mwenyekiti wa wasemaji na safari ya kupeleka kombe letu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niwakaribishe pia wanayanga wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Kesho saa 6 ndege itakuwa imetua pale Kia. Waje walipokee kombe lao, waje wampokee mwenyekiti. Tunakwenda geti la Marangu, tunakwenda kupeleka kombe juu. Yaani tunataka tuonyeshe mlima wa Kilimanjaro pale kwenye kilele, tuwaonyeshe dunia kwamba msimu ulivyoanza ilikuwa kelele hizi, uchafu huu ukawekwa hapa, alafu ulivyoishwa championi amekuja kuweka mali yake hapa.
Kwani kisasi hicho mnaenda kumaliza. Wao walianza.
Nimekwambia sisi Yanga ni mamlaka ya sifa na ndo marais wanongwa kwenye klabu.
Sawa, Ali, ni kama leo mna furaha zaidi, kuna kitu kimewafurahisha sana.
Leo nimefurahi mno sana, nimefurahi mno. Nimefurahi kwanza Azizi amekuwa top scorer kwa gap kubwa.
La goli.
Maana waandishi mlishaanza anzisha kuna vita, kuna vita, gap kubwa.
Goli mbili.
Goli mbili 19
Si anastahili 19, 21.
Kwa 21.
21.
Mbili tu hizo.
Nyingi, wingi unaanzia mbili, si ndio Priska? Nyingi hizo.
Sawa, furaha tuendelee.
Tuna top scorer, tuna MVP tumempata leo. Na Azizi anachukua pia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5. Jumla anakuwa tuzo 4 za mwezi msimu huu. Yaani kwenye ligi ya miezi 8, 4 kachukua Azizi. MVP super kabisa. Sasa Azizi furaha yake imekamilika zaidi baada ya mai wetu leo rasmi kuelekea shirikisho. Yaani saa hizi ni washauri mai wetu waanze kutafuta hoteli Djibouti, hoteli Ethiopia, Eritrea, wapi? Wapi kwingine kule? Shelisheli, ndio timu za shirikisho zipo hivyo. Eritrea, Shelisheli huku, Somalia, hamna timu ya Sudani Kusini huko, waangalie huko timu gani au hoteli gani nzuri kwao.
Hiyo chawa.
Sababu kama unaenda shirikisho unapangiwa Shelisheli, mbu ni wengi. Unaweza kwenda hoteli ukapata mbu wa kutosha. Waende sisi tulipitia mazito mpaka tunafika finali.
Ndio mlichokipitia mwaka jana.
Tulivumilia tu. Shika ndio usichoke. Jezi ya top scorer hii. Unapata baraka. Tulivumilia lakini tulipitia mazito. Ndio tunasema leo shirikisho kuna hoteli zina mbu wanakwenda kukutana nazo. Shelisheli huko Djibouti, Somalia, Eritrea ndio mchongo wao. Sisi na Azam wa kimataifa wenzetu. Misri, Morocco kidogo, unaingia Kongo. Kongo hapo huwezi kwenda tu kama unacheza shirikisho ndugu yangu.
Ah, mbona mlienda semaji?
Kongo.
Lakini mlienda nyinyi.
Bahati mbaya tipili kwa majifia jifia. Sasa hivi tunazungumza football ya juu. Na mimi nichukue fursa hii kuwaomba radhi watu. Shirikisho kweli ni kombe dogo. Ni kombe dogo, ni kombe la loser.
Ulisifia, ulikuwa
Yaani tutumie maneno yale yale, waandishi msibadilishe maneno, maneno yale yale. Shirikisho kweli ni kombe la loser. Na maluza wamekwenda huko. Yaani watu wasiojua, wasiojielewa elewa wamekwenda huko.
mai ulilisifia bana mpaka fainali.
Nimeomba radhi, nimeomba radhi.
Kwa hiyo kuna nini na wao wanafika fainali?
Na wataarifu mai wetu wawe makini na hoteli za shirikisho na mbu. Wanaweza wakaenda wazima wakarudi na malaria. Wajitahidi sana mapema wafanye book, watafute hoteli za Eritrea. Maana wewe tuna timu gani zinaenda kule? Sisi tukutana kule na Marumo nani?
Coastal wataenda kule.
Coast sio level yao. Mai wetu kule mgeni, yani wanakwenda mgeni. Yaani Mawewe ni kama mtu ambaye alikuwa amefunga ndoa kwa tajiri, alafu alivyoachika ghafla amerudi nyumbani. Kwa hiyo mambo hayaelewelewi, chapati na maharage asubuhi haelewelewi. Kwa hiyo tunamtahadharisha huko unapokwenda kuna hoteli zina mbu kweli kweli. Mungu fundi.
Mnaondoka lini Zanzibar?
Kombe la luza shirikisho limekiri. Nimedeclare public.
Kwa semaji, unakiri kwamba msimu huu umekosa kila kitu walikuwa wanataka.
Wamepata.
Wamepata. Sina, wamepata.
Ali, mnaondoka lini?
Tunaondoka.